Kumshangaa. Unajua zamani hata wakati Harmonize anatoka WCB, mimi nilishangaa kuona WCB kama walikuwa na eti wanataka kumind, na kati wao walimtengeneza awe mkubwa and then baadaye aende akajitegemee, au sio bana? Lakini baadaye
Unajua, unapoamua kumsaidia mtu, simsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Diamond bwana alishawahi kugonga mwamba, alikataliwa. Aliomba kolabo kwa Chris Brown. Chris Brown akamwambia, bwana Diamond Platnumz, mimi sikufahamu kwamba wewe ni kijana ambaye unafanya mziki. Hebu nionyeshe nyimbo. Jamaa akamuonesha sio nyimbo gani Chris Brown. Chris Brown akamjibu Diamond kwamba kijana, bado hujui kuimba na siwezi kufanya collab na wewe. Na baada ya muda mfupi tukamwona Chris Brown kafanya collab na Davido.
Yeah, Davido kwa sababu ni msanii ambao sasa hivi kwa Afrika anafanya vizuri. Level ya Davido na Diamond wanaenda sahani moja kwa sasa hivi, kwa sababu mwanzo tulizoea kuwasikia tu akina P Square, lakini sasa hivi tunamsikia Diamond, Davido, Diamond, lakini kwa sasa hivi kwa Afrika Diamond ndo namba moja, ndo anafuata Davido.
Kitendo cha Chris Brown kukataa collab na Diamond Platnumz, kwamba Diamond Platnumz hajui kuimba, hawezi kufanya collab na Chris Brown. Je, Chris Brown kweli alikuwa sahihi kwamba Diamond hajui kuimba?
Mimi sidhani kama Chris Brown alikuwa yuko sahihi. Inawezekana alikuwa hajaona kazi za msanii Diamond Platnumz. Na ukiangalia Diamond Platnumz muziki anaofanya, huwa anaufananisha sana na muziki wa Chris Brown, kwa sababu miondoko ya Chris Brown na Diamond ni kama inaenda inaendana sana, kwa sababu watu ukiangalia kwenye ile ngoma ya Karantini, miondoko aliyoitumia Diamond mle ndani ni miondoko ile ile akina Neo, akina Chris Brown, akina Davido, akina Tekno, miondoko ni ile ile. Labda Chris Brown alikuwa amfahamu vizuri Diamond Platnumz, lakini kwa sasa hivi namna Diamond alivyojitahidi kuweza kutangaza mziki wa Kitanzania kuweza kufika kwenye level mbalimbali za kimataifa, nafikiri sasa hivi Chris Brown ana kila sababu ya kuweza kumkubali Diamond ili kuweza kufanya naye collab ya mziki kwa sasa hivi. Diamond yuko juu kwa sasa hivi. Nafikiri tu kwa sasa hivi Diamond Platnumz ajaribu tena kuomba nafasi nyingine ili kuweza kufanya collab na Chris Brown.
Ni kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz siku mbili zijazo ana mpango wa kwenda Burkina Faso kwa ajili ya kupiga show yake moja kali sana, show ya siku mbili pale. Kwa hiyo bila shaka mashabiki wa kule Burkina Faso wamekaa attention kwa ajili ya kumpokea Diamond Platnumz na kupiga show moja kali sana pale Burkina Faso.
Na kitu kingine ambacho kinamfanya Diamond kuweza kujulikana, kwa sababu tumeona amebezi sana kufanya collabo kwenye hususani kwenye nchi ya Kiafrika, barani Afrika, hususani kama Burkina Faso, ameenda Congo, ameenda Rwanda, Burundi. Tayari nchi hizi zimekuwa zikimfahamu sana Diamond. Diamond pia anajitahidi sana kuweza kutumia lugha ya Kiswahili ili kuweza kukuza lugha ya Kiswahili hususani kwenye nchi za Afrika Mashariki na Kati pia, kwa sababu nchi ya Burkina Faso ni nchi ambayo ipo ukanda wa Afrika. Kwa hiyo kwa kitendo cha Diamond kwenda kufanya show pale Burkina Faso ni njia mojawapo ya kuweza kukuza lugha ya Kiswahili pia kuweza kutambulika hususani barani Afrika kwa ujumla. Kila pembe Diamond ana connection nzuri ambayo ndio inambeba yeye kuweza kwenda kufanya show nchi yoyote ile itakayo. Ni kwa sababu alishajiwekeza kwenye mziki, na tuliona kwamba Diamond wakati mwingine akipata connection anaenda Uingereza, anaenda Ulaya, anaenda Canada, anaenda Sweden. Yani Diamond anatamba viwanja vyote vya dunia kiukweli. Na tutarajie kwamba kuna siku moja tunaweza tukashangaa Diamond anaenda kufanya show Irani au Iraki, kwenye nchi za magharibi kabisa mwa dunia. Diamond bado ni msanii ambaye yuko juu na hakuna msanii yoyote ambaye anaweza kumfikia kwa sasa hivi.
Naona kuna comment hapa, kuna jamaa amecomment kwamba Diamond Platnumz kwanza hongera sana kwa kubadilisha muonekano wa meno. Tunaona Diamond Platnumz amebadilisha muonekano wa meno ya chini. Lakini pia tunaona Diamond amevaa mapete mengi sana kwenye mikono yake.
Huo si ni urembo ama ni nini, lakini anyway, lakini pia ninaona kuna comment hapa ya Ali anakuambia yuko Mwanza, anakuambia hongera sana mwanamuziki Diamond Platnumz kwa sababu wewe ndo mwanamuziki pekee ambaye ninakukubali hapa Tanzania kwa sababu unafanya vizuri sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia ninaona kuna comment ya mrembo huyu mrembo, naona kuna comment ya mwanadada anakuambia kwamba yeye yuko Dodoma anashuhudia uapisho wa mawaziri wateule. Anakuambia bwana, sijakusahau Diamond Platnumz kukupa pongezi ya kuwa mwanamuziki bora Tanzania, kuendelea kuipeperusha bendera muziki wa Bongo Flava Tanzania na kuwa na lebo nzuri ambayo inafanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Huyo ni mwanadada ambaye amempongeza Diamond Platnumz akiwa pale Dodoma akiendelea kuangalia ama kushuhudia uteule wa akiendelea kushuhudia uapisho wa mawaziri wapya ambao Mheshimiwa Samia Suluhu amewaapisha pale kwa siku hii ya leo. Niendelee kusoma comment hapa. Comment ni nyingi sana kwa mashabiki wetu hapa.
Naona kuna comment ya Jasmine. Naona kuna comment pia ya Jasmine anasema yeye yupo pale Kigamboni.
Sauti.
Naona pia kuna comment ya dada anaitwa Jasmine akiwa pale Kigamboni, anasema yeye anamkubali sana Diamond kwa 100% na anamwombea maisha marefu sana Diamond aendelee kuipeperusha bendera ya Tanzania kiujumla. Lakini pia kuna comment ya Mwana Idi, yeye anasema yupo pale kwa Azizi Ali Mtoni, anasema anampongeza sana Diamond kwenda kufanya show pale Burkina Faso. Anamkubali sana Diamond kwa asilimia zote. Anasema Diamond, endelea kupiga kazi, usikubali kusikiliza makelele ya wapinzani wako.
Kuna jamaa anakuambia kwamba Diamond Platnumz jaribu kumwachia Alikiba naye afanye show bwana. Sasa huyu jamaa eti anasema Diamond amwachie Alikiba show. Kwani show Diamond ndio kashikilia show? Diamond mwenyewe anapata tu mashavu ambayo sijajua anafanyiwa connection na watu wa aina gani, lakini pia hayo ni maneno ambayo jamaa akaamua kuzungumza hapo. Labda kitu gani ambacho Diamond Platnumz akifanye kikubwa zaidi kwenye hii game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Kitu ambacho natamani sana Diamond Platnumz akiweze kukifanya, aweze kukifanya kwenye game ya huu muziki wa Bongo Flava, kikubwa ni kuendelea kuongeza bidii na pia kuweza kusapoti vijana mbalimbali na ambao nao wanatamani kufikia mafanikio yake ambao sasa hivi yeye alionayo. Kitu kingine ambacho namshauri sana Diamond, ajaribu kuwabeba hawa ma underground ambao sasa hivi wanachipukia kwenye muziki wa Bongo Flava na kuanzisha matawi mengi, hususan kila mkoa kuwe na washabiki, kuwe na wasanii wa lebo ya Wasafi pia.
Diamond kama Diamond bwana anapiga show kali sana. Sasa hivi anaenda Burkina Faso. Na tufahamu kwamba Diamond Platnumz alishawahi kusema kwamba yeye show moja, yani hawezi kufanya show chini ya milioni 10 kwa hapa Tanzania, na akasema kwamba yeye kwa show za nje bila milioni 100 hawezi kufanya, milioni 100 mpaka milioni 250.
Mimi nafikiri sina mengi zaidi ya kumwombea Diamond Platnumz kwenda kufanya show pale Burkina Faso pia.
Mtazamaji, na wewe una nafasi kubwa kabisa ya kuweza kudondosha comment yako hapo chini kwa kile kitu ambacho tulikuwa tukizungumza hapa. Ni kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz siku mbili zijazo ana mpango wa kwenda Burkina Faso kwa ajili ya kupiga show yake moja kali sana, show ya siku mbili pale. Kwa hiyo bila shaka mashabiki wa kule Burkina Faso wamekaa attention kwa ajili ya kumpokea Diamond Platnumz na kupiga show moja kali sana pale Burkina Faso.
Na kitu kingine ambacho kinamfanya Diamond kuweza kujulikana.
Unajua, unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.